Wa dini, lakini nakaa na wasomi wengi, nakaa na watu wenye taaluma hiyo, napata kusikia, na tumehusiwa tukae na wajuzi. Kwa hiyo unapotaka kufanya jambo, tizama akhiri yake. Ikiwa nzuri fanya, ikiwa mbaya acha. Falsafa hii inakujenga unapotaka kuliendea kila jambo, ulijue litakuletea kheri namna gani, litakuletea shari namna gani. Ukijua hutofanya. Lakini hakuishia hapo tu, akatoa gold chance nyingine, waulizeni wenye kujua ikiwa nyie hamjui. Hii ni aya. Waulizeni wenye kufahamu ikiwa ufahamu wenu nyie ni mdogo. Waulizeni wenye kupewa kuelewa ikiwa uelewa wenu nyie ni mdogo. Ni namna gani kitabu hichi kinajenga misingi ya hoja ili usikiingize kwenye uchafu wako wote unaotaka kuingiza. Mathalan, tunaruhusiwa kuoa mke mmoja, wawili, watatu mpaka wanne. Na sasa kuna janga la ukimwi, na taifa kubwa duniani wametoa True Qurani, wanasema kuwa wake wengi si sawa, ni kosa. Lakini mtu aliyokuwa makini, yule anayetaka kumuoa lazima atajua historia yake, mwenendo wake. Maana yake nini? Maana yake kama atajua historia yake, historia yake ikiwa mbaya hatamuoa. Atakuwa ameepuka kupata madhara yale ambayo yeye angeyapata kama si angejua historia yake. Kwa tunaona ni namna gani kitabu cha dini hakiingizwi hapa, wala shutuma ya wake wawili. Kwa mfano mimi na mke nataka kuongeza mke wa pili. Tukiwa na desturi ya kuwa na tabia ya kucheki afya yetu, safari yetu itatueleza sisi ni wazima. Kwa hiyo tunamhitaji aje, lazima awe mzima kama sisi. Kwa hiyo kuoa wake wawili unapunguza maambukizi ya ukimwi. Huyo atakayekuja hatakuwa na sababu sasa za kuhangaika, kwa sababu kama mume anaye na anachokitaji kwa mume atamtimizia. Lakini asiwe mume ambaye anataka watu wawili, wake wawili, lakini uwezo wa kuwatimizia wake wawili hana, utakuwa mushkeli mwingine sasa anazalisha. Kwa hiyo kuoa wake watatu mpaka wanne unanusuru ukimwi au VVU wanaosababisha ukimwi, badala kwa kutumia lugha unaongeza ukimwi. Unaweza ukawa na mke mmoja, kwa maana dini yako haikuruhusu uwe na mke zaidi ya mmoja, dini yako haikuruhusu uwe na mke zaidi ya mmoja, mke wako ni huyo huyo mmoja, lakini kutokana na kutoweza kudhibiti hali yako ukajikuta unakwenda nje ya utaratibu na ukaleta balaa katika familia yako na una mke huyo huyo mmoja. Inawezekana huna uwezo wa kuwa na nguvu madhubuti za familia, ikajikuta unamlazimisha huyu atoke nje ya utaratibu na yeye akakuletea zawadi nyingine. Naam, unataka kusema lolote?
Naona muda sio rafiki yetu, ningependa tukomee hapa kwa siku ya leo, alafu pengine tutaendelea katika kipindi kijacho. Naam, mtazamaji wa TV Africa, umemsikia daktari akizungumza mengi kuhusiana na janga hili la ukimwi, na miongoni mwa mambo aliyozungumzia hasa ni pamoja na mambo yanayochangia ukimwi, ikiwa kukosa lishe bora, chakula bora, hali ya uchumi ambayo pia ni chanzo kikubwa cha ukosefu wa chakula bora ama lishe bora. Tumeona kwamba pia mambo mengi yanayochangia swala hili ni wanaume wanaosafiri kwenda ughaibuni kurudi pasi na kutaka kwenda kupima afya zao ili mambo yaende vizuri. Hili linaonekana ni tatizo. Mimi nikutakie kila la kheri na Ramadhani njema. Nishukuru sana timu yangu ya kamera kwa hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.